BMP TV Professional Update.
Hapa kuna watu ambao wamekuja mbali, wamekuja kwenye state nyingine tofauti na hii yetu. Usijali, wewe simama tu chukua chakula, ndio taratibu uliopo. Usijali, wewe simama uchukue chakula. Pamoja na wanangu wenu wako sehemu hii, wataanzia hapa hapa, lakini na wewe pia usisubiri aseme huenda kuna taratibu nyingine ambayo tumetia kwa ajili ya ninyi wa kutoka mbali, ambao wanaweza wakasubiria kidogo kwa ajili ya foleni ni hawa hawa wa hapa kwetu, lakini kwa ninyi wa kutoka mbali mnaweza tu mkasimame mkachukue chakula, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo tuseme tunawashukuru, na pia tufanye utaratibu wakati mnapomaliza kula chakula tuna
Ambaye marehemu aliweza kumwonea huruma. Huyu mtoto si wa kwetu sisi Wabembe. Huyu mtoto alikuwa anaishi pale Baraka kama vile mtoto omba omba, lakini marehemu aliona mtoto akamwonea huruma, akamchukua huyu mtoto akaanza kumsomesha mpaka mtoto akaweza kumuwea. Na huyu mtoto hivi mke wake yuko mjamzito, bahati nzuri akafika kizaa akazaa mtoto wa kiume, akasema baba, nitapanga baba yangu aliye nikomalisha, aliyeniokota. Hii ni pamoja na kazi ambazo marehemu alizifanya. Kuna kitu kingine ambacho marehemu alinifurahisha. Siku moja wakati mke wangu alijifungua mtoto wa kwanza, mimi nilimpanga jina la Eric. Huyu mtoto wangu akafariki. Wakati tena mke wangu alikuwa mimba ya pili, akazaa mtoto mwingine wa pili, akasema tena hii jina ya Eric itarudia ile ile, na mpaka mtoto wangu sasa hivi iko na mahistoria nyingi za marehemu, lakini haya mawili huwa mara nyingi nanigusa. Amen. Ni wetio.
Miwechilungu sheta betu ebote abashiminji ama bimoyi twatenda nibo karibuni sa ababutwa netu batuyunga muchunge netu banda na mano malila mambuchwa netu batushika ule mwetu mbuka ibale alusuku lwa posho lutwaungije msao mwaumu wa uchunge netu twanaho alusuku lwa yinga mwetane netu mulimo ucho tuunja mulimo ucho tugabila bilebwa mulimo ucho tubula binwa bifariji betu nao eyo twatenda makole mango mule benu bose. Sheta betu bose tuli bashimu ubashilokendo bila bimwa eto tole tabishi elo tole inosi na wawa omwa wetu wose ashibe mubochwa ashibe jirani ashibe beni bila byoli mukyangela tolondo toinobe na bonge tobi kutushikangelo benu kaitabeni bochwa miwechi kaitabeni malelo longo obibyo tuli molo shukuru babochwa neto oeyo.
Eta ole bange babuchwa netu baumatu ama state bayungwa niboto yetu yuyunga muchunge na banetu ubanja na malela mabaolela obulo benu babuchwa bachwa mastate twatenda shekenene mwene ombe wa mwikulu aba muchunge ni benu bose. Tumolo karibisha mwambaka wetu Tobonde Daniel Shite alebole atwe atusomene hotuba ya bulamu bwa mbuchwa netu no atushika nanga muna mwenye shalondo bulano ibeni wakwa byose muungilwa mu hotuba abechangiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuponda muda, tutakwenda kusoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu alizaliwa Zaire, Sud Kivu, Fizi, katika kijiji cha Nundu, na ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka wa 1980. Ameitwa kwa majina ya Msombo wa Msombo Eric. Amebahatika kuzaliwa katika jamaa la Bashimukinji, Bashilocha, Bashimsambia katika nyumba ndogo ya Akobe. Wazazi wa marehemu: baba ameitwa kwa majina la Honore Msombo Uliamba wa jamaa hilo la Bashimukinji na tayari amekwisha kutangulia mbele za haki. Mama ameitwa kwa majina ya Victorina Makyambe Isengelo wa jamaa pia ya Bashimukinji, nyumba ya Bashilocha Bashimsambia, nyumba ndogo ya Luto. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa wake watatu katika uhai wake. Mke wa kwanza ameitwa Bilombele Nyasa wa jamaa la Bashimukinji Bashimase, na wamebahatika kuzaa watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja, na wote wako hai. Mke wa pili ameitwa kwa jina la Bobila Mastaajabu wa jamaa la Babungwe Bashekombe, walizaa watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Mmoja wa kiume tayari amefariki. Mke wa tatu ameitwa kwa majina la Joyce Ambushe, huyo ni raia wa Kenya wa jamaa la Kikuyu. Wamebahatika kuzaa mtoto mmoja wa kiume na yuko hai. Basi marehemu amebahatika kuwa na wajukuu wawili, wote wa kike na wako hai. Jumla marehemu ameacha familia ya watu 9. Elimu. Marehemu amesoma shule la msingi la EP Sanja pale Nundu, akapata certificat yake d'études primaires. Secondaire amesoma nusu Institut de Nundu, na baada ya vita akawa amekimbia kwenda Tanzania, akaenda kumalizia kwa Institut Neema Lugufu ya pili, na hapo ndipo amekwenda kupata diploma yake. Pia amebahatika kwenda university, amesomea university ya USDM Burundi, ambapo amesomea, amepata grade yake ya gestion d'entreprise et management. Kazi ya marehemu. Marehemu amefanya kazi nyingi hapa chini ya jua. Miongoni mwa kazi hizo amekuwa mwalimu. Amefundisha kwa Institut Neema ya Lugufu ya pili Tanzania, akafundisha kwa Institut de la Fraternité Nyarugusu Tanzania, Pia Nairobi amefundisha kwenye private school. Alifanya kazi kwenye kampani ya Sajek Richard Jobs huko Nairobi, Kenya. Basi ilipofika mwaka wa 2020 marehemu amepata ndoto ya kuanza kampani yake binafsi. Alifungua kampani ambayo imekwenda kuitwa Tanganyika Group.
Prions. Éternel Dieu Tout-Puissant, Dieu d'amour, Dieu de bonté, toi qui sièges dans les cieux très haut et qui as fait de la terre tes marchepieds, nous t'adorons, nous te sanctifions et nous te bénissons pour cet instant que tu nous accordes en ce moment. Ta grâce nous surabonde et nous suffit d'ailleurs. Nous sommes inondés dans ton amour et nous sommes reconnaissants pour tout ce que tu fais pour nous. Merci pour la grâce que tu nous accordes de pouvoir se retrouver encore en toi en ce moment. Nous nous retrouvons pour pleurer et faire le deuil de notre frère Eric qui n'est plus parmi nous. Seigneur, notre amertume, notre chagrin, notre douleur, toi seul tu nous connais. Tu connais chaque cœur, chaque esprit, chaque mémoire. Et toi seul, tu peux dire un seul mot pour que tout soit consolé. Toi en qui toute génération trouve réconfort et salut, nous te remercions de ce que nous aussi, tu nous comptes parmi tes générations et tes enfants. Nous voulons que l'assise de cet après-midi soit remplie de ton amour, de ta bénédiction, de consolation, et que toutes les larmes soient essuyées pour que uniquement ton nom soit sanctifié. Au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés chers frères et sœurs,
Wapendwa kaka dada katika Kristo,
nous avons la douleur et la joie d'être parmi vous.
tuna maumivu na kuwa na furaha kuwa pamoja nanyi muda huu.
Il y a des événements qui nous rassemblent comme ça,
Kuna matukio ambayo yanatukusanyisha kama hivi
et ce n'est pas un hasard.
na sio kwa kubahatisha.
Dieu qui connaît tout savait déjà qu'un jour, nous allons nous connaître comme ça.
Mungu anayejua yote alijua kwamba tutakutana hivi.
Moi, je suis togolais.
Huyo hapa ni mtu wa Togo.
Alors, normalement ou bien naturellement, un Togolais ne peut pas se retrouver ici.
Kikawaida kabisa mtu wa Togo hawezi kuwa hapa.
Et ma présence ici aussi est la preuve que nous avons un seul Dieu qui est tout-puissant, qui connaît tout, qui sait qui amener vers qui.
Uwepo wangu hapa, hiyo inaonyesha kwamba, inaweza kuonyesha kwamba yupo Mungu ambaye muwezo wa yote, ambaye anajua yote.
Si nous sortons maintenant, il y a le soleil, il ne fait pas encore nuit.
Na tukitoka nje pale unakutana kuna mwanga, sio kwamba ni usiku.
Mais nous les hommes, nous marchons toujours dans la ténèbre.
Lakini sisi wanadamu tunatembea katika giza.
Nous pensons que nous voyons, mais nous ne voyons rien.
Tunafikiria kwamba tunaona, kumbe hatuoni kabisa.
Nous pensons que nous entendons, mais en réalité, nous n'écoutons rien.
Tunafikiria kwamba tunasikia, lakini kiuhalisia hatusikii kabisa.
Alors c'est Dieu qui décide de ce que nous devons voir
Ni Mungu ndo anaamua sisi kuona,
et ce que nous devons écouter aussi, c'est Dieu qui nous dit.
na ile ambayo tunaenda kusikia ni Mungu ndo anafanya.
Les rencontres que nous devons faire, c'est Dieu qui le choisit aussi.
Kukutana na kitu tunakutana hapa, Mungu ndo aliyafanya.
Et même dans nos familles, les frères, les sœurs que nous avons et nos parents aussi, nous n'avons pas fait le choix d'être parmi ces gens-là.
Hata katika familia zetu, katika jamaa zetu, sisi hatukufanya maamuzi ya kuwa pale, lakini ni Mungu ndo alifanya hivyo.
Si moi, je devais faire le choix, je n'allais pas faire le choix d'être togolais.
Labda mimi nilikuwa nifanye maamuzi, nisingefanya maamuzi ya kuwa mtu wa Togo.
J'allais peut-être choisir d'être un Américain, un Britannique.
Ningeenda kufanya maamuzi labda kuwa Marekani au mtu wa Britain.
J'allais peut-être choisir que Bill Gates soit mon papa,
Ningeenda kuchagua labda Bill Gates awe baba yangu.
mais Dieu nous a choisi les uns les autres pour une raison.
Mungu ameenda kutuchagua mmoja na mwingine kwa sababu
Et dans un regroupement que nous appelons la famille.
na katika Serena mkusanyiko kama vile familia.
C'est ainsi que nous pensons souvent que nous sommes séparés les uns des autres.
Na ndio pale tunaenda kufikiria kwamba tunaenda kutengana wamoja kwa wengine.
Voilà que notre frère Eric n'est plus parmi nous aujourd'hui.
Angalia leo ndugu yetu Eric hayuko pamoja na sisi leo.
Et ça m'a touché depuis le Togo.
Na hiyo imenigusa kabisa kama vile niko Togo.
Ça vous a touché ici, aux États-Unis, en Amérique.
Imewagusa hapa kama sisi mko Marekani.
Et sûrement que je sais que vous avez des familles dans les différents pays aussi
Na ni vile tuko na familia zetu katika vijiji vyetu kule kwa asili, nao wameguswa.
qui sont touchées. C'est ça qu'on appelle Dieu.
Hiyo ndio tunaita Mungu.
Et nous, notre Église, c'est parce qu'ils ne sont pas parmi nous aujourd'hui. Nous avons averti nos frères et nos sœurs américains aussi, qui sont pris un peu, sinon ils seront parmi nous aujourd'hui.
Na tunajua ndugu yetu Eric hayuko pamoja nasi, lakini tunaenda kuonyesha kwamba atakuwa pamoja na sisi.
Ça voudrait dire qu'en réalité, lorsque nous fouillons les choses, nous sommes les mêmes.
Lakini uhalisia kabisa, wakati ambapo tunaangalia angalia mambo, tutakutana kwamba sisi wote ni kitu kimoja.
Alors, bien-aimés, chers frères et sœurs,
Wapendwa kaka dada katika Kristo,
dans tout ceci, nous devons reconnaître aussi que nous sommes des passagers sur la terre.
katika yote tuwe tunaelewa kwamba sisi ni wapitaji kwenye dunia hii.
Et à un moment donné, l'homme doit se poser la question, où est-ce que je vais?
Binadamu lazima ajiulize swali, nitaenda wapi?
Notre destination.
Mwelekeo wetu.
Aujourd'hui, nous étions à l'église et je disais quelque chose.
Leo tulikuwa kanisani na niliongea kitu.
Nous tous qui sommes ici, quoi qu'il arrive,
Sote hapa tuko hapa, hata ikitokea
nous n'allons plus faire 100 ans sur terre.
hatutafanya miaka 100 hapa chini ya jua.
D'ici 2100,
Ikifika 2100
nous allons tous partir.
tutaondoka wote.
Et c'est
Anga munaba likambo litendo kifupi munatenda lumbaka witembelembe mwabucha niho twakakibwa o ubwilanda lya usu wetu mwiwa tatwa tangu bwilwa tutenda ata emu. Karibuni.
Mikwichi miomo yonke nga twatenda mikwichi na miomo shikana muno atushita nyakita ikuba yolunga sekita ikuba yolunga yolunga chuo Yesu Mungu atenda bino na bechi toshi inji tichikondanina bunwale mwana muhuchwa tatuna etotenda yabula.
Weti hapa mbele yenu niona chukue nafasi niweze kutambulisha familia ya marehemu ni kubwa. Huyu hapa ndio mtoto wa kwanza wa marehemu na mke wake huyu, na wajukuu wawili ambao aliowacha ndio hawa. Huyu hapa baba yake ndio wa kwanza kwenye tumbo letu, anaitwa Akobe. Mume wake yuko hapa chini hajasimama. Huyu hapa ni mtoto wa kaka yetu wa kwanza na mume wake huyu hapa, na hao watatu hapo ni watoto wangu mimi. Mwingine Erika amebakia nyumbani hapati nafasi ya kuja sababu mambo yalikuwa mengi pale. Hii ni kama ni familia moja ya marehemu ambayo ameacha na ingine iko Afrika na sehemu mbalimbali. Miweti.
Samahani kwa kuwasumbua, mnaweza mkarudi.
Wapendwa wakubwa, Baba, na tena kwa kuweza kupendezwa na wewe ili tuweze
Patikana mahali hapa kwa jioni ya leo. Tazama shughuli ambayo imeweza kutendeka kuanzia asubuhi hadi mpaka kwa nyakati hii. Asante kwa kutuwezesha kuweza kufikia ukomo wa shughuli hii ambayo imeenda kuwa ni shughuli kubwa. Baba, twaikabidhi familia mikononi mwako. Tambua ndugu yetu aliweza kuacha familia kubwa, na kwa furaha ni kile kwa sababu ameweza kuiacha ndani ya mikono yako na kuwezesha kila mmoja na mwingine aweze kujua kwamba wewe ni Muumba. Baba, uweze kuwalinda, uwapatie nguvu. Tunashukuru kwa sababu uliweza kutumia Yesu Kristo kuweza kuwa mfariji kwetu, na tunaamini fika amenenda kuwa ni mfariji wa hakika. Ndio maana Baba, tunaomba mioyo yetu uweze kuondoa huzuni ambayo iliyo ndani mwake, uweze kuleta furaha, na vile vile tuwezeshe kila mara wapendwa wetu ambao wameenda kuwa wakipatikana ng'ambo ya pili ya maisha, tuweze kuwa tukiwakumbuka katika maombi, na wenyewe vile vile uweze kuwapatia nguvu na kuwapatia mwito waweze kuwa wakisikiliza maombi yetu na kuweza kuyaitikia mwito ili waweze kupatikana katika ufalme wako. Tunaenda kuwa na tumaini kubwa la kusema ya kwamba tunaamini katika ufufuko wa kwanza, kila mmoja na mwingine kwa yule ambaye atakuwa mshindi, siku moja tutaweza kuonana. Mtakatifu, kwa nyakati hii tumeweza kuandaliwa chakula, uweze kubariki chakula hii. Baba, bariki kila mmoja na mwingine ambaye ameweza kuchangia ili kiweze kupata na kiweze kuleta amani na salama katika mioyo yetu. Yote ambayo tunakuomba, badala hapa tutaweza kutoweka, kila mmoja na mwingine akiweza kusambaratika kurudi sehemu ambapo ameweza kutoka, uweze kuwa msaada kwa kuweza kutulinda ili tuweze kufika katika mafamilia zetu kwa amani. Baba, haya machache tu ambayo tunakuomba tuweke mikononi mwako, uweze kutukubali kupitia huruma ya Mwana Yesu Kristo. Amen.
Kwa hiyo anga walimu walikuwa wana mboka mno wamona no melewa ya sona. Twachimbuka na wajirani basona baleka lindi yani anambo kitenda bukulu tatukyo utaka eneo mpaka bano banetu bakyo sonena mana bakyo tenda tulimo anga babo bana tabale mupata alo ipumziko. Kwa hiyo wana mbuchane na mdwambilwa uno hapana uno wako ni waleka mama. Kwa hiyo nafikiri ege tunabula.
BMP TV Professional Update.